Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun, wa ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza katika Qur'ani tukufu, aya 183 ya Qur'ani sura ya pili inasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa waumini walioishi kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo na madhumuni ya funga ili mupate kumcha Mungu. La'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mungu maana yake ni kuishi katika maisha ya utaratibu aliyoupanga yeye Allah, wa kufanya yale anayoyataka na kuacha asiyoyataka. Kucha maana yake ni kuchelea au kujikinga. Kwa hiyo kumcha Mungu ni kuishi kwa namna ambayo siku maisha yako yakimalizika, ukiondoka, ukienda kwa Mola wako aliyekuleta hapa, uwe umerudi salama. Umerudi salama, huna madeni, hujamuudhi, hakuna uliofanya ambaye anahitaji malipo yake, gharama yake uadhibiwe. Ndiyo ndo kumcha Mungu. Sasa tumefaradhishiwa saumu, na kwa mujibu wa aya saumu, sisi sio watu wa kwanza, watu wa Muhammad kufaradhishiwa saumu. Ndo maana akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi kabla yenu. Tumefaradhishiwa nasi kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi na mitume wengine. Lengo la faradhi hii ya saumu ni lile lile moja tu, la'allakum tattaqun, ili mpate kusalimika na marejeo mabaya mkirudi kwa Mola wenu. Kwa maana hiyo, saumu kilugha ni kujizuia. Tunajizuia na yale ambayo kwa kawaida sharia imeyakataa, haiyataki. Kwa kawaida mwezi 11 tunakula na kunywa, lakini mwezi huu tumekatazwa kula na kunywa mchana. Na kwa kawaida kwenye maisha, kwa kupitia kitabu cha mwongozo, kuna mambo mengi tumeharamishiwa, kama Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna Allaha farada faraida, hakika Allah amekufaradhishieni faradhi nyingi, fala tudayyi'uha, msizinyongeshe faradhi za Allah. Faradhi manake ni mambo mliowajibishiwa, muwajibike kwa kuyatekeleza. Kutokuyatekeleza ndo kuyanyongesha kwenyewe. Wa hadda hududan, na Allah ameweka mipaka mingi, na mipaka ya Allah ni yale mambo ambayo hakuyataka, ameyakataza, restrictions zake. Wa hadda hududan, ameweka mipaka kwetu. Fala ta'taduha, kwa hiyo msikiuke mipaka ya Allah. Wa harrama ashiyaan, na Allah ameharamisha mambo mengi, sema ile haramu, ile haramu, ile haramu. Fala tantakuha, msiyafanyie upekuzi kwa kuyatafutia namna ya kuyahalalisha. Jambo la haramu libakie kuwa ni haramu, tusiingie katika kazi ya kusema uharamu wake uko wapi, tufanyeje mpaka uondoke. Hiyo ndo intikaa, imekatazwa. Wasakata an ashyaa, na Allah kuna mambo mengi ameyanyamazia kimya, hakuyaweka katika orodha ya mambo halali wala hakuyaweka katika orodha ya mambo haramu, kayanyamazia kimya. Rahmatan bikum, hayo ambayo hayajaainishwa inakuwa ni rehema kwenu. Ghaira nisyani, sio kwamba Allah kasahau, hakuyataja kwa makusudi, kwa sababu yaliyokuwa muhimu katika uhalali kayaelezea, na yaliyokuwa mazito kwenye uharamu kayaelezea. Haya yaliyo baina baina yameachwa bila ya kutajwa, ni rehema kwetu, kwa sababu Allah angetaja kila kitu, hicho kitabu cha mwongozo kingekuwa ni mzigo kwetu, tusingeshindwa, tusingeweza kukisoma. Na kama kungekuwa kuna orodha kubwa kwa upana wake kwa mambo yote ya ulimwenguni hapa, dini tungeliona ni ngumu. Na mwenyewe kasema ma ja'ala Allahu fi Fi dini min harajin, Allah hajajalia kwenye dini uzito wowote, dini kaifanya nyepesi. Kwa hiyo yaliyonyamaziwa ni rehema kwetu, kwa sababu tuwe na yale machache ambayo ni muhimu zaidi tuwajibike nayo, kwayo tutapata saada tukifanya vizuri, au tutaharibikiwa tukifanya vibaya. Kwa hiyo haya ambayo nayo yamenyamaziwa kimya, Mtume ametuambia fala tabhathu anha, msiyafanyie bahthi, utafiti wa kutaka nyinyi kuyaklasify au kuyagradify kwamba hili ni la huku na hili la huku, hili la huku na hili la huku. Jambo huna elimu nalo, achana nalo. Min husni islamu lmar'i tarkuhu ma la yaanihi. Hadithi hii kwa mujibu wa saumu, tukiunganisha na somo la saumu, kama saumu ni kujizuilia, maana yake ni kujizuilia na kufanya tofauti na ridhaa ya Allah. Amehalalisha au amewajibisha mambo mengi, faradha faraidh. Kwa mwenye kuwa na saumu anatakiwa awe na jitihada kubwa ya kutekeleza faradhi, maana faradhi huwa ni jambo la lazima. Kuto kutekeleza faradhi ni kosa. Kwa hiyo saumu inakufunga usipuuze katika yale ya muhimu kwenye uliowajibishiwa. Tuwe na bidii katika kuhakikisha mambo ya msingi ya lazima kufanywa tuwe tunayafanya wakati tukiwa tumefunga. Waharama wahadda hududan, na Allah ameweka mipaka mingi, na mipaka ya Allah ni mambo aliyoyaharamisha, aliyoyakataza, sema hili sitaki, hili sitaki, hili sitaki. Saumu inatutaka tufanye zoezi la makusudi la kuhakikisha tunajizuia na mambo yote ambayo yamewekewa mipaka, mpaka tunajua mazumuni yake, huku kuna kuhusu, huku hakukuhusu. Kwa hiyo kulifanya jambo lililokatazwa inahesabika umechupa mpaka, ukaenda kwenye eneo ambalo huruhusiwi kuwepo. Kwa hiyo kaweka mipaka Allah kwenye ufalme wake, kwenye dini yake. Fala ta'taduha, basi nyinyi msikiuke mipaka, musende kufanya mambo yasiyowahusu ambayo mmekatazwa. Kwa hiyo saumu inatufunza tuwe na jitihada ya kujipa zoezi la makusudi kuishi kwa utaratibu ambao tunajiepusha na mambo ambayo Mola wetu ameyakataza, hayataki. Waharama ashiaa, na Allah ameharamisha mambo mengi. Kuna mambo mengi Allah kaharamisha, sema hili haramu, hili haramu, hili haramu. Fala tantahkuha, musende kuyafanyia intikahi mambo ya haramu. Ni kama nilivyotangulia kusema, hili jambo mmeambiwa haramu. Sasa binadamu kwa akili yake ya kuzaliwa na elimu yake aliyosoma atafanya shughuli ya kufanya utafiti kusema uharamu wa kitu hichi au jambo hili uko wapi, na tufanyeje mpaka huo uharamu uondoke, hichi kitu tunufaike nacho. Kitu kikiambiwa haramu, hatutakiwi kuingiza ufundi wetu na ndani ya hicho kitu ili kutengeneza mazingira ya kukihalalisha. Na wasakata an ashia, Allah amenyamazia kimya mambo mengi. Ni kwamba katika maisha ya kawaida kila siku huwa kunazuka mambo yanaingia katika maisha yetu ya kawaida. Mambo hayo yatakuwa yamo katika yale ya halali, tunajua hili ni jambo ruksa halali, na yatakuwa yamo katika yale ya haramu, tutakuwa tunafahamu hili jambo ni kosa, ni haramu. Lakini huwa yanajitokeza mengine ambayo hayako katika orodha ya mambo yaliyohalalishwa wala hayako katika orodha ya mambo yaliyoharamishwa. Haya ndo ambayo tunaambiwa kisheria Allah ameyanyamazia kimya, hakuyasemea. Sisi tukikabiliana kwenye pirika zetu za maisha na mambo ambayo hatuna elimu nayo, tunatakiwa tusijipe shughuli ya kuyafanyia bahthi ili tuyaweke katika upande mmoja katika hizo pande mbili. Pia kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kwa kumaanisha hii kwamba kuna mambo yamenyamaziwa. Mtume amesema, innal halala bayinun, mambo yote ya halali yamefafanuliwa, yamebainishwa. Wal harama bayin, na ya haramu pia yamefafanuliwa, yamebainishwa. Wa bainahuma, na baina ya mambo ya halali na ya haramu, umuru mushtabihatun, kuna mambo yenye utatanishi, yanatatiza kidogo katika kuyafahamu. Linaweza kutokezea jambo wewe mwenyewe ukajiuliza na elimu yako, sahili liko huku liko huku. Hili ndo linaitwa jambo mushtabihi, linatatanisha.
La ya'lamuhunna kathirun minan nas, la ya'lamuhunna kathiran minan nas, watu wengi hawayajui. Faman ittaqa shubuhati, mtu anayejiepusha na mambo kama haya yasiyofahamika, faqad istabra lidinihi wa irdihi, anakuwa amejitakasia dini yake na kalinda heshima yake, anajiheshimu. Waman waqaa fi shubuhati, na mtu anayejitumbukiza kwenye mambo yenye kutatanisha, waqaa fil harami, anahesabika akajiingiza kwenye mambo ya haramu. Karrai, mfano wake ni kama mchungaji au mfugaji wa wanyama. Yara haula alhima, anafuga au anachunga anachunga wanyama wake pembezoni mwa shamba linalogharimiwa. Fayushiku an yartaa fihi, inachelewa kwamba huenda akashindwa na wanyama wake na wakala kwenye shamba la watu. Na kama wanyama wa mfugaji wakivamia shamba la mkulima wakaharibu, mkulima hatoridhia. Mtume amepiga huo mfano kwamba Allah kama ndiye mwenye shamba na shamba lake analigharimia mwenyewe na kaweka fensi japo kuwa ndogo pembezoni mwa shamba, uwezekano wa kuivunja hiyo fensi ukaingia shambani upo. Sasa wewe mfugaji, mtu na nafsi yako, nafsi inatamani hili na lile, na wewe mwenyewe ndo umepewa jukumu la kuidhibiti nafsi, udhibiti matamanio yako. Ukiiachia nafsi itaingia kwenye eneo ambalo si halali kuingia, utafanya mambo ambayo ni haramu. Kwa hiyo utakapokwenda huko kwenye eneo ambalo hukuruhusiwa, ni kama mnyama anayekwenda kula kwenye shamba la watu, mwenyewe mkulima hatokubali. Ala, tambueni enyi waja, inna likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake kwenye ufalme wake. Wa hima Allahi, na mipaka ya Allah, maharimuhu, ni mambo aliyoyaharamisha. Ala, tambueni kwamba inna fil jasadi mudghatun, hakika katika kiwiliwili kuna kijipande kidogo cha nyama. Idha salahat, kikitengenea kipande hicho cha nyama, salaha aljasadu kullu, mwili mzima wenye kipande hicho unakuwa ni mzuri, umetengenea. Wa idha fasadat, na kikiharibika kipande hicho cha nyama, fasada aljasadu kullu, mwili mzima wenye kipande hicho unakuwa ni mbovu, umeharibika. Ala wa huwa alqalbu, eleweni huo ni moyo. Moyo ndio chombo muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu, ambao ndio unaotafsiri utu wa mtu muhusika. Moyo ukiwa moyo mwema, huyo mtu anakuwa ni mtu mwema, lakini moyo ukiwa mbaya, hauwazi kheri wala hauzingatii haki, mwenye moyo huo anakuwa ni mtu mbaya. Kwa hiyo tunahimizwa saumu itufunze kudhibiti nyoyo zetu na kuzitengeneza ili ziwe zinafanya kazi sahihi, ziishi maisha ya ibada, na hatimaye watu wenye nyoyo hizo wakiondoka duniani wanaondoka wakiwa wamepatia au wamefaulu mtihani wao. Na kama wamefaulu mtihani wao, siku ya kwenda kupewa matokeo ya mtihani watakuwa ni wenye saada, wataishi maisha mazuri ya fahari peponi milele. Lakini wale ambao watakuwa wanakiuka hizi taratibu na wakafanya sivyo itakiwavyo, wakimaliza maisha yao ya duniani wanaondoka wakiwa wamefeli mtihani wao hapa. Na kama wanafeli, siku ya kwenda kupewa malipo ya mitihani yao, malipo yanakuwa sio mazuri. Wakiwa wameenda na felia, watapata maisha mabaya ya milele ya motoni huko akhera. Kwa hiyo fursa hii tuitumie vizuri. Kwenye mwezi huu wa Ramadhani tuongeze bidii katika kufanya ibada za wajibu na za sunna, na pia tuwe makini kwenye miamala ya kawaida kama masala ya uchumi na biashara na mambo mengineyo, kwa sababu hakuna kipengele chochote kinachohusu maisha ya mwanadamu ila dini imekiwekea utaratibu. Cha msingi takwa Allah ni kuishi maisha ya utaratibu uliopangwa. Kwa maana hiyo, mwenye kuishi bila ya dini, anayoyafanya yanakuwa hayako katika viwango, anahesabika hajaabudu bado. Na kama hajaabudu, anayeandaa siku ya malipo na kwenda kulipa, anawalipa waliomwabudu yeye. Sasa kama unaishi mpaka unaondoka hujaabudu, Yote unayoyafanya yanakuwa sio yenye msaada kwako. Utaondoka hapa, kama ulistarehe hapa duniani, starehe yako ndo itakuwa imemalizika. Unakokwenda inakuwa ni maafa tu yasiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo tunufaike na mwezi huu wa Ramadhani, tuongeze kasi na tujipinde katika kufanya amali za kheri nyingi kadiri ya uwezo wetu, na tujitahidi kudhibiti nafsi zetu na kufanya yale mambo ya shari yasiyotakikana, na tuchukulie hilo ni kama kozi. Tumeingia kwenye kozi ya kujipa mafunzo ya vitendo, ili Ramadhani ikimalizika, yale maisha tuliyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani ndo tunatakiwa tuendelee nayo kwenye miezi mingine mpaka itakapofika Ramadhani ijayo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.